Ukimwona mtu hata kama umemzidi kidogo kimaisha, mwite kwa adabu. Kaenda kukaa kwenye siti, mwite mhudumu, bwana kamsalimia rafiki yangu, mimi niko hapa. Lakini eti mtu ataja ingia, kapita huko kwenye meza, umeshika inkeni yako hiyo ilo expire mwaka 2094, unaanza oya, nyi wasomi nyinyi. Mimi mwenyewe naweza, si unaona? Mdogo wangu anaosha hapa. Wewe unajiweza ujue. Hey, hata kama moja hii, lakini nina power. Oya, kuna mtu anaweka kidogo kidogo kila siku anawekeza kwenye makampuni ili kitimia naye atembelee. Sasa mimi hata sijawahi kuwekeza, nimeichukua tu, nimetoka Ulaya nimelipia. Kwa nini nisivimbe? Acheni ushamba wasomi nyinyi. Ukikutana sehemu yoyote ya starehe, sehemu ya mikutano, mwite mtu kiadabu. Sawa? Eh bwana, habari yako za saizi, nakuona upo ndugu yangu, maisha yanaenda. Lakini wewe mtu unamuona hivi, wewe fulani, ah, wewe nguvu hizo umezipata wapi wewe? Ah, hemu acha bwana. Hata shambani kwako una nguvu hizo. Hemu acheni bwana wasomi. Ah, ndio maana kila siku ugomvi wetu hauishi. Haya, unaniita hivyo kama kimabavu mabavu. Una ulinzi wa nyumbani kwako wala ulinzi wa kanisani una wala hata ulinzi wa Mungu wa mwisho una. Baadaye tu unaniita wewe njoo. We, tuheshimiane msomi. Ni dharau kwenye ya maisha. Sawa, ukimkuta mtu sehemu yoyote mrespect. Ukimkuta kaingia sehemu mwache kwanza akakae akapumzike, unamtuma mhudumu, bwana msalimie yule. We mtu hajaingia tu kapita, umekaa tu na kibia chako, eh? Ulikiacha tangu juzi umekipitia leo tena unaanza kuleta mambo yako ya madoido ba. We fulani njoo, jiheshimu wewe. Sawa? Unaniita hivyo kwa kipi? Kwa hilo vyeti lako la kuindia umelipaki nje. Mimi naona mavyeti yote ya kuindia tu, mtu kalipaki nje. Mimi mtu nimemuone na Cadillac, nimemuone na Lexus. Sawa bwana. Eh? Ndio utamuona huyu kidogo. Sasa unaendesha vyeti kila mtu analo. Alafu bado unanivimbia ba. Acha bwana tuheshimiane. Unaona mimi kuna mtu anawekeza kama hii kidogo kidogo, anajinyima kula, anajiwekea mikakati, anaacha zinaa ndani ya miezi 6 ili afanikishe ndoto yake. Hii hapa milioni 45. Lakini mimi nimeinunua bila kuwekeza, bila nini, nimeagiza kutoka Ulaya, nimelipa. Kwa hiyo tuheshimiane. Sawa. Kuna mtu kama yeye mko naye ofisi moja, anawekeza kidogo kidogo, kila siku analeta 500,000, 50,000, 100,000. Anajiwekea katika ndoto.